Sasa bwana, nani aliwakasirisha?
Eh?
Nani aliwakasirisha?
Anasema sijajua nani aliyokasirisha.
Kwani Yanga wao walikuwa wanataka makundi bado wana hasira?
Eh.
Yanga sio sema nataka makundi wewe. Sasa hasira zinatoka wapi?
Anasema kuna watu wameshirikiana na watu wengine kwa na hasira nao wale walioshirikiana nao.
Dabi alafu ni hii mbaya sana.
Eh.
Bodi ya ligi wasikubali kuendeshwa endeshwa. Tunajua mwenyeji anaweza kupanga mechi sehemu yoyote, sababu yeye ni mwenyeji wa mchezo.
Yeah.
Lakini kufikia mechi kama ya dabi, TFF na bodi ya ligi wanapaswa kuwa na maamuzi. Dabi ina mashabiki wengi sana, ina mapato.
Naam.
Unachukua mechi unapeleka Zanzibar, unajua uwanja unaingiza watu wangapi ule?
Wale 12,000, 12,000, 15,000.
15. Sasa wewe dabi, mashabiki wa Simba na Yanga uwanja unatapika ule. Na sasa hivi ukiangalia Simba wana wachezaji wazuri, kina Libasege, kina Anicet Oura, kina Loemba Ino Joseph, kina Morris Abraham.
Unajaa.
Yanga wana kina Depu Saizi, kina Okelo. Unapeleka Zanzibar uwanja mdogo ule. Na wakati ule uwanja watu wa Zanzibar tu wale wakikazana wao wenyewe tu wanaujaza. Ni kwamba Yanga nao wamekuwa waoga, wanaogopa Simba.
Wameogopa.
Wanaogopa sana Simba sasa hivi.
Wanaogopa kwenye uwanja wao Mkapa.
Kwamba wanajua Yanga kiama chao kimekaribia eh.
Muda wa maumivu sasa.
Unajua kifo ukiwa kinakaribia kufika unaona eh. Ndio maana unaona mtu akaribia kufa anaanza kuita watoto wake. Nitie fulani. Yuko Dar es Salaam mpigie simu aje. Yuko Musoma mpigie aje. Wapigieni wote. Wanaitwa kwa ajili ya nini? Ya urithi.
Ya urithi.
Kama ni ng'ombe wakarithi, kama ni shamba wakarithi. Kwa hiyo ndo Yanga sasa hizi. Yanga wamekaribia kiama chao, ndio maana wanatapatapa. Oh, wameshindwa kwenda robo finali kisa FAR Rabat na Ahly walikuwa wanabembelezana. Sasa Simba amehusika vipi hapo?
Wanasema wenyewe sio
Kwa nini ile mechi upeleke Zanzibar? Ile mechi ilipaswa kupigwa Mkapa, capacity kubwa, mashabiki wengi wanakuja pale, uwanja umenyanyuka.
Yeah.
Yanga wangepata pesa nyingi, kwamba ni kweli tunajua kweli hawana labda shida ya hela, lakini wamewaogopa. Tena ipelekeni clip hivi hivi, wamewaogopa Simba, ndio maana wanajitamba kwamba watakuja na wao Guantanamo Bay.
Uko ni uwanja wao pale aliosimika.
Yani wameogopa uwanja wa Mkapa, wanajua labda Simba anaweza akamwasha kwa sababu tayari kama mnyama amechangamka pale. Sasa masuala ya kumpeleka pale Zanzibar, uwanja mdogo wa mashabiki wachache, Yanga wameingiwa na ubaridi, wanamuogopa Simba kwamba Simba hatakubali kufungwa mara saba kwa sasa.
Au vitu vya nje ya uwanja ndio vimewaingia, wamepata sana na ubaridi.
Na haya masuala nje uwanja mimi siyaamini sana, lakini kama wewe unayaamini labda wewe upande wako.
Pengine labda uwepo wa dua siku hiyo tarehe 8. Kumbuka kuna dua ya Waislamu inafanyika uwanja wa Benjamin Mkapa na itaisha saa 6
Inafanyika wapi? Sasa mechi za ngapi?
Saa 1.
Dua siku ya mechi. Ah, hiyo wangecheza mechi.
Ipo.
Eh?
Ipo.
Tamasha Qur'an. Hapo sawa. Mimi mngeniambia sababu ningewaelewa. Katika vitu mimi naviheshimu ni dini.
Lakini
Ila ukiniambia kwamba eti watakuja hapa, oye tutawafunga, wao waogopa ningesema. Lakini kama hiyo sababu tamasha la Qur'an, ndugu zetu Waislamu watakuwa na mashindano yao pale ya Qur'an, kusoma Qur'an wanafanya kila mwaka na ni moja ya kitu bora sana katika ile misingi, na hata mimi nawaunga mkono katika masuala ya kiimani, mimi niko mstari wa mbele sana.
Guantanamo.
Kwa hilo kama linafanyika siku hiyo, it's well and good. Yanga kwenda Zanzibar hapo ni sawa, lakini ungeniambia kwamba wanaenda alafu uwanja uko Kapa, hauna kitu, ningesema tu Yanga waoga, shamuogopa Simba, wanajua kabisa kwa Mkapa pale wachomoki.
Wameogopa.
Friji, tengua kauli yako uliosema Yanga
Ipi?
Yanga kuogopa Simba.
Si wanajigamba kwamba wako Zanzibar,
Wako Zanzibar Guantanamo Bay.
wanajigamba.
Friji, tuangazie performance ya wachezaji ambao walioingia dirisha dogo kwa upande wa Simba Sport Club, wameonekana kufanya vizuri sana. Tumwangazie Oura ambaye mechi mbili za CAF Champions League kaingia kambani kwa timu tofauti. Tuanze kwa Oura.
Dabi itakuwa nzuri kwa sababu ina wachezaji wazuri wakubwa, wana uchu, wanatafuta kutengeneza majina yao, wanatafuta kuwa mastaa. Mtu kama Anicet Oura anataka kuwa star na tumeona tayari ndani ya muda mfupi ameshateka ule ufalme. Wakati unamzungumzia Oura, kuna jini linaitwa Libasege. Mechi mbili mfululizo anafunga.
No.
Mechi mbili mfululizo anakuwa man of the match. Anicet Oura anakuwa top kwa upande wa Champions League. Libasege upande wa ligi amefanya balaa. Bado kina Loemba tumeanza kuona balaa lake akicheza kama namba 10 na mtu hatari sana. Pale juu mwalimu yuko na Soa pale. Soa na Soa Soa, lakini mwalimu tayari tunaona ameclick. Kuna kina Morris Abraham wako pale, kina Chama Cletus wale pale.
Simba fulani hivi ambayo kwa sasa imechangamka na of course watapata muda wa kupumzika kwa sababu hapa katikati hakuna ligi ya mabingwa. Unafahamu leo watacheza na Greenland FC ya Kagera, lakini ni kwa upande wa CRDB, na leo naona kocha atawachezesha wachezaji wachache ambao hawapati nafasi ya kucheza, lakini kwa ukubwa wachezaji wengine wataingia kwa ajili ya kupasha. Watakuwa na mechi nyingine dhidi ya Tanzania Prisons ya ligi, alafu watakuwa na mechi na Dodoma Jiji, watamfuata Dodoma. Baada ya hapo ndo wanaenda kwenye hiyo mechi moja. Kwa hiyo hizo mechi mbili za ligi zitamfanya Simba kumuimarisha kuelekea tarehe 1, lakini pia hata Yanga vivyo vivyo. Naye pia na mechi kesho atacheza na Cosmopolitan, na baada hapo atakuwa na mechi ya ligi afu anamsubiria mnyama. So kwangu mimi tumeshawahi kushuhudia dabi nyingi sana. Lakini hii dabi itakuwa ni bora, inachagizwa na vitu vingi. Kwanza uwepo wa nyota wengi. Kwa upande wa Yanga wana wachezaji ambao asilimia kubwa wamekaa sana kwenye dabi. Hiyo ni advantage kubwa sana kwao, kwamba una Max, una Muda, una Dube, una Mzize ameumia nimesikia. Kuelekea dabi anaweza akawa yuko sawa, lakini aliumia mazoezini, alijitonesha mazoezini. Mzize naye ameshaanza kuwa pancha, anapata shida sana sasa hizi. Lakini ukiangalia una Damaro Kamara, tenki lile pale pale katikati, una Duke Abuya, kina Andabwile wako bench. Ukuta wa Yanga ndio ukuta ambao huo unamfanya Simba anakuwa mnyonge sana. Ukuta wa Yanga unakuwaga solid, unakuwaga imara sana kuliko ukuta wa Simba. Sasa ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Yanga ni ya moto, ukuta wao pia ni wa moto. Kwa maana mboga moto, ugali moto.
Moto.
Na ndio maana wanajivunia. Sababu ukiangalia ukuta wa Yanga una Baka, una Job, una Mwamnyeto. Na kwa sasa hivi ukiniambia beki bora ukimwacha Rushine Roko, beki bora sasa hivi ni Rushine Roko. Dabi na Boka ambaye naye ameshacheza dabi nyingi. Una Mwenda ambaye unanipata vizuri, wanataka kutengeneza ufalme, na katika kipindi ambapo unatakiwa kutengeneza ufalme wako ni kwenye dabi.
Ndio watatengeza ufalme.
Kwenye dabi ukifunga goli na ukaisaidia timu yako kuchukua ushindi, wewe ndio star wa timu. Kwa Anicet Oura ni mchezaji wa kutazamwa na kuchungwa. Kama kuna wachezaji mchekea mchekea pale Yanga katika eneo lao la ulinzi, mtu kama huyo nani Damaro Kamara ambaye anapiga piga sana viatu, atakula umeme hiyo mechi. Kwa sababu unakutana na Anicet Oura anakutikisa na kutikisa, unaingia uvunguni unampiga stand. Ukimpiga stand tu kadi, unarudia tena unakula umeme, kwa sababu Libasege kule anakupeleka huku, Oura anakupeleka huku, Loemba naye amekushikilia koo. Wafu Yanga watachomoka vipi? Hiyo mechi ni mechi ya kimkakati na atakayesinzia atakula goli. Si chini ya chuma mbili chuma tatu, hizo goli zitapatikana hiyo mechi.
Mechi inatoa.
Hiyo mechi inatoa, lakini Yanga wana faida ya kuwa na mtu kama Depu. Nilitoka kuambia mtu jana katika usajili waliofanya Yanga, usajili bora kwa upande wa eneo la ushambuliaji ni Aurelio Maria Depu. Depu ni mshambuliaji mwenye kariba ya washambuliaji wanaocheza soka la Ulaya. Alipita kule, jamaa ana akili sana. Ana akili na receiving zake, touch zake, namna ambavyo anaweza kureceive, namna ambavyo anaweza kufunga kwa kichwa, kwa miguu, ana skills, ana utulivu, composure eneo la mwisho. Ni mmoja wa usajili bora sana. Na ndo atakuwa threat sana katika safu ya Simba ya ulinzi, kwa sababu ukiangalia Simba Rushine Roko ameclick tayari yuko sawa, lakini bado Olivier Ismail Toure anahitaji kukaza, kuonesha kwamba kuna kitu cha ziada ili kutokuruhusu goalkeeper wake kufikiwa Jibril Kasali kila wakati. Sasa una mtu kama Depo ambaye anaweza akaswitch akakutawanya na akafunga kwa mbali au akafunga ndani ya box kwa kichwa, kwa miguu. Kule upande ule unakuta labda Pacome ameshapona amerejea uwanjani, ana kasi. Huko nyuma kuna Allan Okello. Upande huu pia kuna mtu kama Max amefunga dabi zote, always akishacheza anafunga yule. Kila dabi lazima akujaribu amuonje Simba, sio? Kwa hiyo kwangu nafikiri hiyo ni mechi nzuri tamu sana na imewekwa saa 2:15. Yaani mechi ambayo watu wameshakula wameshiba. Mechi ambayo umekula umeshiba, umeshafuturu.
Umeshiba, umeshafuturu.
Yaani hapo ni muda wa kufuturu. Na ndio maana imewekwa muda huo.
Tushafuturu.
Yaani watu wameshafuturu pale, wanacheua tu wanasikilizia mechi. Lakini ingewekwa saa 10 na maana watu bado hawajafuturu, ndugu yangu, ilikuwa mtihani sana. So ni mechi nzuri ambayo inaweza ikaleta taswira tofauti na Simba pengine wanaweza wakapata ushindi wao wa kwanza. Watu subiri tuone itakavyokuwa.
Shukrani.
Asante.